Watu watatu wauawa nchini Iran katika maadhimisho ya kumbukumbu ya miaka 3 ya mauaji ya mwaka 2019. Msemaji wa ikulu ya Kremlin akanusha kuwa na taarifa juu ya mlipuko uliotokea nchini Poland. Na Marekani yatishia kutumia vikwazo kuhakikisha makubaliano ya kusitisha mapigano nchini Ethiopia yanatekelezwa. Habari kamili. London. Waziri wa mambo ya nje wa Uingereza James Cleverly amesema nchi hiyo inatazama kwa karibu ripoti ya makombora ya Urusi kusababisha mlipuko mkubwa nchini Poland. Kupitia ujumbe wa Twitter, waziri huyo ameandika kuwa Uingereza iko katika mawasiliano na marafiki zao Poland na washirika wa jumuiya kujihami ya NATO kuhusu ripoti hizo. Watu wawili wameuawa katika mlipuko uliotokea katika kijiji cha Pezowodo mashariki mwa Poland, karibu na kilomita 6 kutoka mpaka na Ukraine. Ripoti za vyombo vya habari zinasema makombora hayo yalilenga kituo cha kukausha nafaka. Shirika la habari la AP limemnukuu afisa mmoja mwandamizi wa ujasusi wa Marekani akisema mlipuko huo ulisababishwa na makombora ya Urusi yaliyovuka mpaka wa Ukraine na kuipiga Poland. Moscow. Msemaji wa ikulu ya Kremlin Dmitry Peskov amesema jana kwamba hakuwa na taarifa kuhusu mlipuko uliotokea nchini Poland. Alipoulizwa swali na shirika la habari la Reuters kuhusu mlipuko huo, Peskov alisema kwa bahati mbaya hana taarifa zozote. Wizara ya ulinzi ya Urusi pia imekanusha kuwa makombora ya nchi hiyo yalivuka mpaka wa Ukraine na kuipiga Poland. Ripoti hizo za jana Jumanne zimeibua wasiwasi mkubwa na mito imetolewa kubaini hasa ni kitu gani kilichotokea.